Mnada wa kwanza ulifanyika, nililetewa taarifa. Mnada wa pili nikasema hapana, nitakuja mimi mwenyewe kuushuhudia mnada, kwa maana kushuhudia kile ambacho tulikiamini kwa tunataka kukifanya, nione kama kweli kinafanyika na kinafanyika vipi. Jambo la kwanza. Kila pili, kuwahakikishia ninyi wakulima kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko pamoja na ninyi katika kuhakikisha kwamba kwanza zao hili tunalipa kipaumbele katika mazao yetu ya kimkakati kwa wilaya na kuwaunga mkono ili zao hili na lenyewe liwe ni miongoni mwa mazao ambayo ni mazao ya biashara kwa wananchi wa wilaya ya Chunya. Takwimu zinasemaje kwa mnada huu? Mnada huu tulioufanya leo, manake kwenda kwenye mfuko wa mkulima, jumla ya fedha iliyopatikana hapa kwenye mnada huu ni zaidi ya shilingi bilioni 1.3. Maana naweza mkawa mnaona kama mambo yanaenda, hapana. Leo hii ndani ya Chunya inaingia shilingi bilioni 1.3 kupitia mnada wa leo. Mnada uliopita tumeingiza milioni karibu 900. Ziliingia kwa wakati zaidi ya milioni 900 zimeingia kwenye mnada uliopita, na mnada wa leo bilioni 1.3.
Mmoja.
Mpaka hapo mnasemaje? Hapo vipi? Hapo vipi? Sasa baada ya kuona tumejipanga hivi, kwanza hatuna uhakika wa mbegu tunayopanda. Kilimo cha sasa hivi pamoja na mambo mengine, lazima kwanza utumie mbegu bora. Mbegu hizi nyingine unakuta ni mtu aliokota aliko okota, si ndivyo ilivyo? Tumeshajipanga na tumeshakubaliana na mkurugenzi wa halmashauri, msimu ujao tunakuja kuwaletea mbegu. Kitu cha muhimu kuanzia sasa hivi, na nitoe sasa maelekezo kwa mtaalamu wangu hapa, tupate takwimu sahihi za watu watakaoshiriki kilimo hiki msimu ujao, ili tupate takwimu sahihi. Tumeshakubaliana tutafunga safari na mimi mwenyewe nikiwemo, tunakwenda kutafuta mbegu bora kutoka kwenye vituo ambavyo serikali imevithibitisha, ikiwemo kituo kiko Naliendele. Sawa, tutafunga safari kwenda Naliendele. Tutaangalia nani na nani tutakuwa nao, lakini tutakwenda kupata kwanza uzoefu kutoka Naliendele. Watatuambia mbegu bora ambayo tunaweza tukapanda kwetu huku, kwa maana ya mambo mengi, lakini ikiwemo uzalishaji. Utafanya mambo mengi, lakini mwisho wa siku mkulima anataka uzalishaji, si ndio? Uwe mkubwa, si ndio? Ili tulime zao hili kwa tija. Mmesema ninyi wenyewe kwamba tunapolima sasa hivi tunachokipata ni kati ya gunia ya kilo 600 mpaka kilo 800 kwa eka. Sawa? Lakini wenzetu kwingine wanalima wanapata mpaka kilo 1000 kwa eka. Sasa kuna mambo mengi hapa yanayopunguza zao hili lisifike kilo 1000. Moja wapo ni aina ya mbegu tunayopanda. Sababu ni mbegu tulikuwa tunaokota, kila mtu anakwenda kwa juhudi zake mwenyewe. Tunataka tuboreshe hilo eneo. Lakini la pili, hata zile mbinu za upandaji wenyewe, namna ya upandaji, kwa sababu mashamba mimi nimeyaangalia mengine unakuta yana vipara vingi, lakini ile inatokana na namna ya upandaji. Kwa hiyo wakulima nao wafundishwe namna ya kupanda ili tupande sasa kutoka kwenye kilo 600, 800 tuanzie kilo 1000 kwenda juu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Sasa ninachohitaji mimi ni kupata takwimu zenu. Tupate takwimu sahihi ya wakulima ili tunapoagiza mbegu tujue tunaleta mbegu kiasi gani kwa ajili ya wakulima. Kuna gharama ya kubeba mzigo kuleta huku, lakini muda nao ni mrefu. Tulichojipanga nacho na tulishakubaliana, tunakwenda kujenga maghala kule Sipa, tupunguze ule usumbufu wa mkulima. Amehangaika shambani, lakini anahangaika mpaka kufika sokoni. Kwa hiyo tutakuja minada kama hii tutafanyia Sipa na maeneo mengine kadri tutakavyokuwa tumeyatambua, ikiwemo hata eneo hili tutafanya, lakini tutakuwa tunaangalia volume. Lakini kwa kuwa tumeona mzigo mkubwa unatokea ukanda ule kule, tunakuja kujenga maghala.
Sisitiza saa hizi, naombeni sana kila mkulima afungue akaunti yake mwenyewe. Msitumie kuaminiana kwamba hela zangu ziingie kwa huyu, kwa sababu hivi vyama vya ushirika vinaendeshwa kwa mujibu wa sheria ya nchi na vitakaguliwa. Ikionekana Juma na Asha wameingiza kwenye akaunti ya mtu mmoja, ni hitilafu kubwa sana kiukaguzi, ni hitilafu kubwa, ingawa nyinyi mmeaminiana. Kwa hiyo naombeni kila mtu aliyeuza, aliyesaini karatasi za zile za usafirishaji, za kupeleka mzigo, za kupokelewa, lazima uwe na akaunti yako ambapo fedha zitaingia.
Mwenye macho ambiwi tazama, mwenye masikio ambiwi sikia. Kazi inayofanyika kwa serikali ya awamu ya sita, kama utakuwa huelewi, basi wewe hutaelewa katika dunia mpaka inaisha. Kwa sababu leo hii hizi bei zinazotoka 2300, nina uzoefu, bila mfumo hii labda tungekuwa kwenye bei za 1200, kwa sababu mkulima mnunuzi angejipangia. Lakini kupitia mama yetu Mama Samia amewezesha leo unaona live, yaani wewe mtu yuko unaona live, unauziwa ufuta wako hapo, kwamba hakuna mtu anayekwambia bei, wewe unaona. Na bahati nzuri mmekiri, mmekubali kwamba bei mmelizika. Lakini zamani, leo tungekuwa huku na wanunuzi wenye mandoo, tungekuwa na wanunuzi wanapeleka Mbeya. Sasa kwa kweli kama mtu unashindwa kuelewa kwenye awamu hii, umeshindwa kupata pesa kwenye awamu hii, umeshindwa kutengeneza pesa kwenye awamu hii, mfanya biashara, mkulima, basi muombe Mungu akujalie mbele. Lakini mimi naamini tuko pazuri kuliko wakati wote.